Shalom, shalom. Nina kusalimu katika jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hii ni siku nyingine njema na ya baraka ambayo Mungu ameifanya, na tunamshukuru Mungu tena kutupa nafasi ya kuwa hewani siku ya leo tena. Na Mungu akubariki wewe ambaye unashiriki kwa namna mbalimbali, kwa maombi, kwa sadaka yako ambayo unatoa ili kipindi kiwe hewani. Mungu nayemtumikia akubariki, akuinue, akukuze, akuonekanie na akujibu maombi yako katika jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati, na ni furaha yangu tena liko neno jema na la baraka ambalo Mungu ametupa tena leo, na ninaamini kabisa mwisho wa neno hilo na mwisho wa ujumbe huu hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana ana mpango mzuri kwa ajili yako. Bwana ameandaa vitu vyema kwa ajili yako. Bwana ameandaa baraka kwa ajili yako. Bwana ameandaa uponyaji kwa ajili yako. Na hata kama kuna mgonjwa yupo karibu, mwambie asogee aweze kusikiza kipindi hichi. Naona nguvu ya Mungu ipo na Mungu yuko tayari kuhurumia watu leo tena. Na nitakwenda kusoma neno kutoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sura ya kwanza, na tutaangalia pale Wakorinto wa kwanza. Anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 na kuendelea. Biblia inasema hivi, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, kwa maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yuwapi mwenye hekima? Yuwapi mwandishi? Yuwapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanatafuta hekima. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Yunani ni upuuzi. Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, na si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, tunanyenyekea mikononi mwako na mbele zako Mungu uliye hai, utendaye maajabu, utendaye kuliko tunavyoomba na kuwaza. Sasa ni saa yako Bwana, ni wakati wa kusema na watu wako. Sasa ni saa yako Bwana, ni wakati wa kuhurumia watu wako. Sasa ni saa yako Jehova, ni wakati wa kuvuta watu waje kwako. Nami mtumwa wako nanyenyekea mbele zako, ni chombo tu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, nimeomba. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ujumbe wa leo unasema siri ya neno la msalaba. Siri ya neno la msalaba.
Sio siri ya msalaba, ni siri ya neno la msalaba. Amesema mtumishi wa Bwana Paulo alipokuwa akiongea na Wakorinto, mstari wa 17, anajieleza kwamba maana Kristo hakunituma nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Inamaanisha mahubiri ya Paulo, alikuwa anahubiri habari njema na hakuzihubiri kwa njia ya hekima. Ili lengo na kusudi ni kwamba ile nguvu ya msalaba, nguvu ya kazi ya Kristo msalabani isibatilike, isije kabatilika. Mstari wa 18 anasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Yaani kwa lugha nyingine, neno linayezungumza habari ya kazi ya Yesu msalabani kwa watu ambao wanapotea, watu ambao hawakubali hii kwamba ni habari njema, kwao wanaona ni upuuzi. Ndio maana kipindi cha Pasaka tulikuwa tuna hali ya tofauti. Ambaye amepokea na kulijua neno la msalaba alisherehekea kwa furaha na hakutenda dhambi. Na yule asiyelijua neno la msalaba kwao ilikuwa ni upuuzi, maana walifanya maovu mengi siku hiyo. Ndio inafika mahali wengine wanamtazama Yesu msalabani na kumhurumia kwa vile alivyopigwa, kwa vile alivyoteswa, na mwisho wa huzuni yao wanaishiwa kutenda dhambi. Kwao ni upuuzi. Lakini kwetu sisi ambao tunaokolewa, neno hili la msalaba ni nguvu ya Mungu iwezayo kuleta wokovu, ni nguvu ya Mungu iwezayo kuleta uponyaji, ni nguvu ya Mungu iwezayo kuleta mabadiliko, ni nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikabadilisha barmaid, mhudumu wa baa, kufika mahali kuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ni nguvu ambayo inaweza ikabadilisha kibabu kile ambacho kinaitwa sugar daddy kikabadilika kuwa ni mtumishi wa Mungu. Ni nguvu ambayo inaweza kubadilisha mchawi, mganga, mwizi, jambazi kuwa mtumishi wa Mungu. Na hapo ndio tunasema kwamba kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, unajua mambo yote yalianzia pale bustani ya Edeni, pale ambapo mwanadamu alielekezwa juu ya miti mitatu. Bustani ilikuwa na miti mingi, lakini alielekezwa juu ya miti mitatu, kwamba mti wa huku na huku unaweza isipokuwa mti wa katikati, mti huo usile, mti wa katikati usile, maana mti huo ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na siku utakapokula utakufa. Na mwanadamu akachagua. Sorry, ngoja tusome pale. No, ilikuwa ni miti miwili. Yeah. Ilikuwa ni miti miwili. Anasema hivi, ilikuwa ni miti miwili. Ilikuwa ni mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ilikuwa ni miti miwili. Na kwenye miti hiyo miwili mwanadamu alikuwa ana maamuzi ya kufanya, maana hakuumbwa kama roboti. Aliumbwa akiwa na utashi, na kwa sababu ana utashi alipewa kuchagua. Anasema kwenye mstari ule wa 9 sura ya 2, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo ilikuwa ni miti miwili, na katika miti hiyo miwili mwanadamu hakuzuiliwa kula mti wa uzima. Sasa unajua hata pale msalabani, pale Golgotha, kwa kuna miti mitatu. Kuna watu wawili ambao waliokoka, mtu mmoja aliokoka na mtu mmoja ambaye alikataa wokovu. Na tunaona kwamba mmoja walikuwa ni wahalifu wawili wako pembeni yake, lakini mmoja akaamua kuokoka mpaka pale msalabani. Na Yesu alikuwa katikati yao, ambaye yeye tumeamriwa tumwendee yeye kwa ajili ya uponyaji. Tumeamriwa tumwendee yeye kwa ajili ya baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikawa naendelea kutafakari siri ya neno la msalaba. Ndipo nikaona kwamba katika zile mbao mbili ambazo zilikuwa ndio mbao zinasababisha kuitwa msalaba, kuna mbao moja ya katikati ambayo imenyooka inaelekeza juu, na iko mbao ya pili ambayo imekatisha katikati inaelekeza upande. Nikatafsiri namna hii, nikasema ile mbao ya katikati ni mbao ambayo inaelekeza njia ya kwenda juu mbinguni, ni moja tu ambaye ni Yesu Kristo. Na mbao ya katikati inasema kwamba ukikataa njia hiyo basi unatolewa pale msalabani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unatolewa kwenye sadaka ya msalabani, unatolewa kwenye siri ya msalaba. Nikasoma maandiko kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 24, 15-24. Anasema kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu ili atoke kuzimu chini. Nisome tena. Kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu ili atoke kuzimu chini. Kwa hiyo tunaona ile nguzo ya katikati ambayo katika msalaba ni njia ya kwenda uzimani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inaelekeza kwamba hii njia ya kwenda uzimani. Na tunaona yote yalianza pale kitabu cha Isaya 6:8, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema nitume mimi Bwana, mimi hapa, nitume mimi. Na tunaona kwamba kazi ya Yesu msalabani, tunaona kwamba Yesu anazungumza mara nyingi, anasema kitabu cha Mathayo 16:24, 10:38, Mathayo 10:38 anasema kwamba wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Yaani mtu ambaye hajapata tafsiri ya msalaba wa Yesu Kristo, akaukubali ule wokovu, akakubali ile njia, akakubali ule utaratibu, anasema huyo mtu hanistahili. Mathayo 16:24. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Maana yake kwamba lazima aikubali ile kazi ya Yesu Kristo msalabani, lazima akubali kwamba ile kazi ya Yesu msalabani, ajiachie mbele za Yesu Kristo ili Yesu aweze kumbadilisha. Tukisoma tena ile Luka 9:23 anasema kwamba ajitwike msalaba wake kila siku. Maisha ya msalaba ni kila siku, na uzuri wa maisha ya msalaba ni kwamba maneno yake yanakuwa sio mengi sana, maana pale msalabani muda ni mchache. Na anasema kitabu cha Yohana 14:6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tuangalie siri ya msalaba kwa muda mfupi. Siri ya msalaba. Jambo la kwanza, msalaba unafisha uadui. Ile Efeso 2:16. Msalaba unafisha uadui. Watu ambao koo zao zimehasimiana, watu ambao makabila yao yamehasimiana, watu ambao mataifa yao yamehasimiana, maanake wamekuwa ni maadui, watu ambao wamekuwa mbali mbali. Msalaba wa Yesu Kristo, ile kazi ya Yesu msalabani inawakusanya watu wote pamoja, inawastahilisha wasiofaa na wanayefaa, wenye elimu na wasiokuwa na elimu, wenye nguvu na wasiokuwa na nguvu. Bwana anawapatanisha. Msalaba unafisha uadui. Kazi ya msalaba inafisha uadui. Waefeso 2:16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tunaona kwamba siri ya msalaba nyingine kwamba msalaba ni alama maarufu kuliko zote kwa vizazi vyote. Ziko alama nyingi. Iko alama ya swastika imetumika na Hitler, haijaweza kudumu muda mrefu, ilitumika miaka ya nyuma na kina Buddha. Ziko alama za Freemason, ziko alama za watu mbalimbali, ziko alama za majambazi, ziko alama, lakini alama kuu na maarufu kuliko zote kwa vizazi vyote na karne zote ni alama ya msalaba. Hii alama ya msalaba imepingwa sana, lakini mwisho wa siku kila mmoja lazima akubali msalaba. Na alama hii, liko shirika linaitwa Shirika la Msalaba Mwekundu, linafanya kazi na msalaba na alama ya msalaba hiyo. Lakini tunaona namba 3, msalaba unafanana na alama ya hesabu inaitwa jumlisha, lakini sio jumlisha, lakini bado inajumlisha watu wote duniani.
Rangi zote, tabaka zote, wenye uwezo wa aina mbalimbali, wenye elimu namna mbalimbali, wenye nguvu ya namna mbalimbali, wenye mila za namna mbalimbali, wenye utaratibu wa namna mbalimbali. Kupitia msalaba watu wanakuwa ni kitu kimoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tutazame pia namba 4, kazi ya msalabani. Nasema kwamba inafuta mashtaka yote, mashtaka yote. Sikiliza, yako mashtaka mbalimbali ambayo adui aliyatamka kwako. Inawezekana wachawi na waganga walitamka kwenye ukoo wenu kwamba kila anayezaa mtoto lazima afe, kila anayezaa mtoto wa kwanza au mtoto wa pili lazima afe, na imekuwa ni hivyo na mmeishi hivyo. Hiyo ilikuwa ni hati ya mashtaka. Imekuwepo nyingine inayotamka kwamba katika familia yenu hakuna mtu kuolewa, na umekwenda ukiona kwamba kweli mambo haya yakitimilika, hakuna anayeolewa, kila mmoja atazalia nyumbani na kadhalika. Na haya yamekuwa ikifanyika hivyo, kwamba imefika mahali kwamba huwezi kuoa. Hiyo imekuwa hivyo, inafanyika hivyo, na imekuwa kama ni kawaida kwenye ukoo wako, na imefika mahali ambapo unaona kwamba ni kawaida tu. Nataka nikwambie hivi, itazame kazi ya msalaba, ikubali kazi ya msalaba. Kitabu cha Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 14 anasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Mstari wa 15, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaona kwamba hivyo kazi ya msalabani ya Yesu Kristo inafuta kila kitu. Tunaona kwamba kazi ya Yesu Kristo msalabani ilimaliza kila kitu. Ndio maana alitangaza msamaha. Na zaidi sana kama mstari wa sura Luka 23:34 anasema kwamba Baba uwasamehe, hawajui walitendalo. Kazi ya Yesu Kristo msalabani ilibadilisha kila kitu. Kazi ya Yesu Kristo msalabani ilibadilisha ulimwengu. Kazi ya Yesu Kristo msalabani ilibadilisha utaratibu wote. Kazi ya Yesu Kristo msalabani imefungua waliofungwa. Kazi ya Yesu Kristo msalabani ni kazi ambayo ni kamilifu. Ilifanyika mara moja pale msalabani, pale Kalvari, kwa damu yake ya thamani, damu ya ajabu, damu yenye nguvu, damu isiyoisha, damu yenye uweza, damu iliyojaa upendo, damu iliyojaa utukufu, damu iliyojaa nguvu. Iko siri ya kazi pale msalabani. Pale ilipatikana damu, kwamba mwana wa Mungu aliachilia damu yake. Ilikuwepo damu ya kwanza, kitabu cha Mwanzo, ambayo ni damu ya Habili. Ilikuwa inadai kisasi, ilikuwa inadai malalamiko, inadai kulipizwa kisasi, inadai malipizi. Lakini damu ya Yesu Kristo ni damu ambayo inanena mema kuliko damu ya Habili. Ni damu ambayo imejaa nguvu ya ajabu, ni damu ambayo imejaa nguvu ya utukufu, ni damu ambayo inanena mema. Inasema juu yako Jessica, Jessica asamehewe. Inasema juu yako Johnny, Johnny asamehewe. Inasema juu yako Andrea, Andrea asamehewe. Inasema juu yako Maimuna, Maimuna asamehewe. Ni damu ya ajabu, damu iliyojaa nguvu ya ajabu, damu iliyojaa madhihirisho na utukufu upitao. Haleluya, haleluya. Alimaliza kila kitu pale msalabani, na ndio mwisho wa kazi yake. Akatangaza akasema imekwisha. Akimaanisha kwamba imekwisha. Ule muda ambao shetani alitesa watu imekwisha. Ule muda ambao majini yalitesa watu umekwisha. Ule muda ambao majini yalifarakanisha ukoo umekwisha. Ule muda ambao watu waliishi bila kujua wanakokwenda umekwisha. Ule muda ambao adui alitumia kuwatesa watu na kuwakandamiza na kuwashitaki kwamba Mungu amewasahau, Mungu amewakumbuka, amemtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo afe pale msalabani. Hiyo ni siri ya msalaba, maana hawakuijua. Pilato angejua asingeweza kutoa nafasi kwamba Yesu asulubiwe. Herode angejua asingetoa nafasi Yesu asulubiwe. Hata shetani naye hakujua ile siri ya msalaba. Ninakuhubiria siri ya msalaba, ninakuhubiria siri ya nguvu ya msalaba, msalaba wa Yesu Kristo. Neno la msalaba kwa wanaokolewa ni nguvu ya Mungu, bali kwa wanaopotea ni upuuzi. Hebu usiku wa leo uwe mmoja wa watu ambao wanaokolewa, watu ambao wanahitaji kumuona Bwana, watu ambao wanahitaji Bwana aingilie kati. Unajua kwa nguvu yako umejitahidi kuacha pombe, kuacha uzinzi, kuacha uchawi, umeshindwa. Kubali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kubali Bwana wa Mungu Yesu Kristo. Iko nguvu ndani ya damu ya Yesu Kristo. Iko nguvu ukikubali kazi ya Yesu Kristo msalabani. Iko nguvu, utakwenda kubadilishwa, utakwenda kuponywa, utakwenda kufunguliwa, utakwenda kubarikiwa. Anasema kwa sababu neno la msalaba Kwa wanaopotea ni upuuzi. Hebu isiwe upuuzi kwako dada yangu, isiwe upuuzi kwako mama yangu, isiwe upuuzi kwako baba yangu, isiwe upuuzi kwako mama yangu, isiwe upuuzi kwako ndugu yangu. Hebu mkubali Yesu usiku wa leo, na ile kazi ya msalaba itafanya kazi kwako. Biblia inasema kitabu cha Mithali 15:24, kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu ili atoke kuzimu chini. Ukikubali njia ya uhai ambaye ni Yesu Kristo, ukaikubali njia ya uhai ambaye inaenda juu ambaye ni Yesu Kristo, na uthibitisho ni kwamba ndani ya dunia hii manabii mbalimbali wamekuja, wote wamezikwa na makaburi yao yapo, lakini kaburi la Yesu Kristo ni moja tu ambalo liko wazi mpaka leo, kudhihirisha kwamba aliyezikwa hayupo, kaburi lile kwamba ndani yake hayupo. Na mpaka leo kaburi liko wazi, watu wanazuru kaburi lilo wazi, hakuna kaburi lingine lilo wazi. Makaburi mengine yamejaa mifupa, makaburi mengine yamejaa mifupa, yamejaa kumbukumbu za watu waliolala humo, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amefufuka na sasa yu hai. Haleluya, haleluya! Hizi ni habari njema za mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hebu mpe nafasi usiku wa leo abadilishe maisha yako, haijalishi unapitia wapi. Sikiliza neno hili ambalo nakuhubiria, mpendwa wa moyo wangu, lisiwe upuuzi kwako. Hebu usilipuuzie, puuzia mambo mengine yote, bali Yesu Kristo ni neno ambalo ni amina, ni neno ambalo ni kweli. Kitabu cha Ibrania kinasema hivi, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Imani hii yuko aliyeianzisha. Imani zingine zimeanzishwa, walianzisha wamekufa, nafasi yao haipo, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alianzisha imani hii. Anasema kwamba tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza, ukiipokea imani hii, yuko mwenye kuitimiza imani hiyo, hata kuacha, hata kutapeli, maana yeye yu hai. Hata sasa anasikia hivi, anatazama, anasema, Lukinga, acha nafasi niwahudumie watu wangu, acha nafasi niwaponye watu wangu, acha nafasi niwafungue watu wangu, acha nafasi niwaokoe watu wangu. Yuko tayari kuokoa, yuko tayari kuponya, yuko tayari kufungua, yuko tayari kubadilisha, yuko tayari kuumba upya. Mpe nafasi Bwana usiku wa leo. Anaendelea kusema hapa, anasema ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Ikimaanisha kwamba alipokuwa anatazama mbele, aliona kabisa Martha unakwenda kufunguliwa, akaona mateso sio kitu, aliona kwamba John unakwenda kufunguliwa, akasema mateso sio kitu, acha niteseke, acha nipigwe Tomaso afunguliwe, acha nipigwe Mary afunguliwe, acha nipigwe huyu mkabila gani afunguliwe, acha nipigwe Mpare afunguliwe, acha nipigwe Muhehe afunguliwe, acha nipigwe Mjaruo afunguliwe, acha nipigwe. Akaitazama ile furaha iliyoko mbele yake, akasema potelea mbali, akaidharau aibu, akaidharau aibu. Asema kwa furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba kwenye kiti kile cha enzi, upande wa nguvu. Kwa hiyo ndugu yangu na mpendwa wa moyo wangu, usiku wa leo ni usiku wako. Bwana yuko tayari kuponya. Haijalishi ugonjwa wako umekaa miaka mingapi, haijalishi tabia yako imekaa muda gani, haijalishi umekwenda wapi na wapi. Kubali Yesu Kristo usiku wa leo, mpe nafasi usiku wa leo, mpe nafasi mwana wa Mungu Yesu Kristo. Tunakwenda kuomba, uione siri ya neno la msalaba kwako leo, uione siri ya neno la msalaba kwako leo. Hebu naomba amini tu, acha kusikia maneno ambayo wamesema watu, sikilize Mungu anasema na wewe usiku wa leo, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikatembee nyumbani kwako, nguvu ya Mungu ikatembee kwenye ndoa yako, nguvu ya Mungu ikatembee kwenye afya yako. Ni nafasi yako mtu wangu, mtu wa Mungu, kupokea baraka za Bwana. Ninataka kwenda kuomba na mtu ambaye anasema, mchungaji, nimesikia neno hili nami nimeamini ile siri ya msalaba, ninahitaji Yesu Kristo, nguvu zake zitembee kwangu. Nitakwenda kuomba na wewe, haijalishi shida yako imekaa muda gani, ni wakati wa kutendewa. Mwana wa Mungu Yesu Kristo yuko tayari kuponya na kufungua katika jina la Yesu Kristo. Sasa muujiza wa kwanza ni kuokoka. Muujiza wa kwanza ni kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Fuatisha maneno haya. Sema, e Mungu Baba, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, Na natubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Tangia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninakukubali Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini na ninaokoka katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Imekuwa hapo ulipo sasa, wewe ni mwana wa Mungu tayari, Bwana amekusamehe. Na wakati huu nakwenda kuomba sasa ili Mungu akufungue sasa katika ugonjwa wowote. Amini tu, hakuna umbali katika uweza wa Mungu na nguvu ya Mungu. Hapo ulipo inafika. Mtu mwingine hawezi kufika, lakini nguvu ya Mungu ipo hapo ulipo. Ninakwenda kuomba sasa. Wewe ambaye unasema kwamba ninahitaji uponyaji, ninahitaji muujiza, ninahitaji baraka, kwa imani weka mikono yako kifuani. Mungu anakuona. Ninakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ninakuadhimisha, ninakutukuza Bwana. Nimekuona mara zote Mungu niombapo, umekuwa ukiwatendea watu wako. Usiku wa leo tena, tazama mama huyu, tazama baba huyu, tazama binti huyu, tazama kijana huyu, tazama mtoto huyu, wapo katika hali ngumu Bwana. Ni wewe pekee Bwana wa kuhurumia. Ninaomba Bwana Mungu mtakatifu, mahali pale alipo, nguvu yako Bwana ikatembee, uwepo wako Bwana ukatembee. Tafadhali Bwana hurumia, tafadhali Bwana okoa, tafadhali Bwana ponya, tafadhali Bwana fungua. Ninasimama kinyume na kila nguvu za ule mwovu adui shetani. Ninavunja vunja na kuharibu, ninateketeza kwa moto usiozimika, ninaachilia panga za moto, ninaachilia radi ya Bwana ikapasue pasue nguvu za giza, ikapasue pasue nguvu za mizimu, ikapasue pasue nguvu za kichawi, ikapasue pasue nguvu za magonjwa. Nafisha kila vijidudu kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie mama huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja vunja na kusambaratisha maumivu yote katika tumbo, maumivu kwenye kifua, maumivu kwenye miguu, maumivu kwenye kichwa. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja kila kazi ya ibilisi, ninavunja kila utendaji wa kipepo, nateketeza kwa moto na sambaratisha, navunja na haribu kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya uponyaji, nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji ikatembee kwako sasa. Wewe mwenye tatizo la ini, mkono wa Bwana ujuu yako kuponya na kufungua. Wewe mwenye shida ya figo, mkono wa Bwana ujuu yako mahali ulipo kukufungua na kukuponya kwa jina la Yesu. Wewe mwenye shida ya sickle cell, kwa jina la Yesu Kristo, mkono wa Bwana ujuu yako kukufungua na kukuponya. Wewe mwenye shida ya TB, mkono wa Bwana ujuu yako, funguka uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo akuponya, usiwe na mateso haya tena, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Kila kazi ambazo zimefanyika, namna zote za ganzi kwenye miguu, ninaachilia moto wa Bwana ukatembee. Ganzi toweka, achia. Wewe mwenye shida ya uvimbe, uvimbe yeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka uwe huru, Yesu Kristo akuponya. Amen, amen, amen. Imekuwa na Mungu akubariki na usinyamaze na muujiza huo. Waambie wengine kile ambacho Mungu amefanya. Waambieni Yesu tu amenitendea. Na tungependa kusikia toka kwako kile ambacho Mungu ametenda, ili turejeshe sifa na utukufu kwake anayestahili sifa na utukufu, ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na namba za simu ni 0784 338838, 0784 338838. Nambari ya Voda 0767 338836, 0767 338836. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akuonekanie, na Bwana autunze uponyaji wako, wakuzidi kukulinda na kukuongoza. Uzione fadhili za Bwana, uone utukufu wa Bwana. Ni ombi langu Bwana azidi kukuonekania. Naam, ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati, karibu na kwa makundi, na tuko mahali pale. Tutafurahi kukuona ukipata nafasi. Mungu akubariki. Na sio hilo tu, tutapenda kusikia toka kwako. Tutatumia namba za simu hizo kuturushia message kujua kile ambacho Mungu ametenda kwako, ili kwamba tuzidi kumpa Mungu sifa na utukufu. Naam, na pia tuzidi kukuombea ili uzidi kupokea uzima na baraka zaidi na zaidi. Hadi wakati mwingine, Mungu muumba mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa utukufu, azidi kukuonekania, azidi kukusikia. Na kama umeokoka kupitia kipindi hichi, basi tujulishe pia, ili kwamba tuzidi kuweza kuomba kwa ajili yako. Mungu azidi kukusimamisha siku zote, katika jina takatifu la Yesu Kristo Mwokozi. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah.